Mambo vipi mfuatiliaji wa Wasafi Media, leo ikiwa ni siku nyingine ya tarehe 28 Mei. Leo ni Jumanne bwana. Sasa kama unakumbuka weekend hii kulikuwa na tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wanandoa wawili, Shilole pamoja na Romy 3D, mpiga picha maarufu sana hapa Bongo, kwamba wanandoa hawa wameachana. Na hii ni baada ya video moja hivi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii hii hapa ambayo unaiona, Shilole akionekana yupo na kijana fulani hivi, bonge moja la handsome, amejaa hivi, wako wanapata zao vinywaji, wanacheka, yani watu fulani hivi ambao wanaonekana wanaelewana sana. Na video hiyo au picha hizo pia zikawa zimetafsiriwa na watu kwamba wawili hawa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa Shilole atakuwaje kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine wakati tunajua Shilole ni mke halali wa Romy 3D? Kwa hiyo ndio hapo ambaye akaanza kuthibitisha kwamba bwana, ndoa ya Shilole na Romy imevunjika, ndoa ya Shilole na Romy imevunjika, lakini hakuna Shilole wala Romy ambaye alikuwa amethibitisha kuvunjika kwa ndoa hiyo, zilikuwa zinabaki tu kama tetesi. Sasa taarifa ni kwamba leo tarehe 28 Mei 2024 hatimaye Romy 3D, huyu mwanaume ambaye alikuwa ni mume wa Shilole, amethibitisha rasmi kwamba bwana, ndoa hatuna, ndoa haipo, imeisha. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Romy ameposti picha yake akiwa na Shilole, picha nzuri kabisa ya heshima hiyo, alafu akaandika, habari ndugu zangu, kama ambavyo mmeona kwenye mitandao na hiyo ndio hali halisi. Basi mimi na aliyekuwa mwenzangu Zuena Mohamed Shilole naona tumefikia mwisho na si vibaya nikakubali matokeo na kumpisha kijana mwenzangu aendeleze gurudumu hili na maisha yaendelee. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa vile tulivyoishi siku zote za mapenzi yetu. Akamaliza kwa kusema wabillahi tawfik, Romy 3D. Ameandika kwa heshima, yani ni kana kwamba ni mtu fulani hivi alikuwa ameajiriwa sehemu fulani, sasa anaacha kazi au mkataba wake umeisha katika sehemu hiyo, kwa hiyo anaaga kwa heshima kubwa. Na hii kauli ya kusema kwamba anampisha kijana mwenzake aendeleze gurudumu. Kwa hiyo mahusiano siku hizi anaweza akawa ni gurudumu fulani hivi ambalo linahitaji kusongeshwa. Jamani. Haya bwana, lakini hali ndio hiyo, labda tumsubirie na Shilole naye huenda akaongea kitu baada ya Romy kuweka wazi kwamba ndoa yao imevunjika. Kwa hiyo tumsubirie na yeye atasema lipi. Mimi naitwa Nezia Morris, Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris, na hii ni Wasafi Media.